Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Ahmed Ally, nanukuu jamani. Ahmed Ally anasema hivi: sisi kama Simba tumekuwa na utaratibu wa kuwasikiliza wachezaji wetu. Mfano, Henock Inonga anaweza akashauri anataka tumsajili nani, ikiwa kama kocha amesema anataka mlinzi mwingine wakati, basi Inonga anaweza kushauri ikiwa ni mchezaji tegemezi na mzoefu kwenye kikosi chetu. Sisi tunawapa nafasi ya kuwasikiliza wachezaji wetu tulokuwa nao kwa ajili ya kushauriana na kushauri, ila ni pale tu kocha mkuu akipendekeza tusajili eneo fulani. Meneja wa habari wa Simba kwa mfano, Mzamiru Yassin pale katikati. Mimi yani nikicheza na Faisal hapa ndo pananogaga. Kwa Simba wanampata Faisal. Naona kule juu Kibudenga akisema kwamba mimi namtaka Mayele hapa. Yaani ukiniwekea Mayele hapa tunagusa vizuri 1 2 3 mambo yanaenda vizuri. Anafuatwa Mayele pale Yanga. Yani Peter Banda yule dogo alisema kwamba mimi mkiniletea mdogo mwingine hapa kama Walidi Mzize, tunacheza vizuri sana. Mkiniletea Sopu hapa tunagusa vizuri mno. Kwa hiyo Simba wanamfuata. Unasemaje hapo?
Hoja ya kumwamini Henock Inonga kwenye uongozi wa klabu ya Simba sio mbaya, lakini najaribu kujiuliza kipindi hayuko Henock Inonga, nani ambaye alikuwa anamuuliza?
Wengine ambao walikuwepo. Wachezaji wengine. Kwa Onyango anapendekeza pale Simba. Yaani
Kwamba kwa hiyo maana yake ujio wa Henock Inonga maana yake alipendekeza Joas Onyango.
Joas Onyango.
Kwamba leteni chuma ya Henock Inonga.
Leteni Inonga. Hivi Onyango alitangulia baada ya Alitangulia?
Onyango yeye alitangulia. Yes, alitangulia Onyango. Henock Inonga yeye alikuja.
Unaona faida ya kupendekeza wachezaji?
Kwa hiyo kuna uwezekano Henock Inonga alikuja kupitia mgongo wa Joas Onyango. Lakini pia naye Henock Inonga naye kuna uwezekano mkubwa baada ya kuja kwenye klabu ya Simba naye pia akaulizwa kwamba tumuongezee nani? Akasema bana hapa mimi hapa mkiniongezea Mohamed Ouattara kuna uwezekano mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo usajili wake wa Ouattara haukulipa. Kwa hiyo Joas Onyango ndio ulilipa wa Henock Inonga. Situation hiyo sijaikataa, lakini bado najaribu kuangalia kwamba ni kwa namna gani mtu, yani mchezaji anakuwa na sauti kwenye klabu husika. Kwa sababu kumbuka yeye ni taasisi, yeye ni mchezaji ambaye atapita, ataondoka. Kwa sababu kumbuka Henock Inonga performance yake sio kwamba ataendelea kudumu hivyo hivyo tu. Kuna uwezekano tumeweza kumuona kwa msimu huu miwili, msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu tumeweza kumuona performance yake ikiwa vizuri, lakini usishangae baada ya msimu miwili Henock Inonga akapotea mjini. Sasa baada ya kupotea mjini, nani ambaye tena ataanza kumshauri?
chuma hicho kipotea mjini
Kwa sababu kumbuka hapo leo umesikia kwamba msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema kwamba wanafanya na ushauri wa Henock Inonga kwamba ni nani ambaye twende tukamsajili. Kwa hiyo usishangae kwa misimu hii ambayo miwili Henock Inonga amedumu kwenye klabu ya Simba, sajili zote ambazo zimefanywa kuna uwezekano mkubwa ni ushauri wa nani? Wa Henock Inonga kwamba fuateni chuma hiki, fuateni chuma hiki. Kwa hiyo maana yake hapo tayari kazi ya scout haipo tena.
Ulizungumzia hilo swala, sioni kama inaweza ikawa yanaweza kazungumza sawa katika namna ya kawaida, lakini namna watu wanavyoweza kulipokea ni tofauti. Kwa sababu tunaposema kwamba kwenye ishu kubwa kabisa ya usajili ambao ni mustakabali mzima wa timu, si ndio? Yaani mchezaji tu anakuja anahusika. Hiyo sioni kama ni sawa. Kwa sababu tunaamini kwamba vilabu vikubwa kama hivi vinaongozwa na mascouting ambao wao ndio wana jukumu kubwa kwa ajili na wanatakiwa kubeba dhamana ya timu, kuaminiwa kwa ajili ya kwenda kuangalia wachezaji ambao wanaweza akafaa zaidi, kwa sababu Inonga anaweza akasema bana, mimi nahitaji kuwa na Eliakim kwenye kikosi changu kwa sababu ni mshikaji wangu, kwa sababu huwa kuna connection. Lakini akaja pale tukashindwa kupata kitu ambacho ni chenye uhalisia. Lakini kama tukitumia maskauti wetu vizuri na tukawaamini na tukawabrandi kwamba wao ndio kila kitu kwa ajili ya kutupatia wachezaji walio bora zaidi, tunaweza tukapata kitu bora. Lakini sio mchezaji. Mchezaji anaweza akasema mtu kwa sababu ni mshikaji na hivi na hivi, kwa sababu haya maisha ya saizi It's all about connection, ndio? Naweza kumfanyia connection, lakini sio mtu ambaye ni akatupatia kitu ambacho ni chenye uhalisia.
Mfungaji bora wa ligi kuu bara msimu wa 2021-22, 2021-22, huu si mwingine ni Mpole. Naona ni Mpole. Sasa bwana Mpole aliondoka kwa mbwembwe sana, akagoma Geita pale. Anasema mimi Geita sifanyaje? Sitaki mjini hapa, mimi nataka nikacheze we nje. Huenda akarudi Geita bwana. Au Tabora United. Alikuwa anakipiga katika kunao klabu ya FC Lupopo ya ligi kuu DR Congo, ambapo ligi hiyo imesimama sababu za kiuchumi na vita. Kwa huenda akarudi pale. Kwa majibu mafupi tu ni kwamba kafeli mjini. Mpole huyo, dakika chache chache.
George Mpole kimsingi ameshafeli. Yaani soka la nje ameshafeli kwa sababu ukiangalia toka ajiunge na klabu ya Lupopo hajapata nafasi unajua kuchezea.
Hajapata nafasi kabisa.
Yes, msimu umeisha. Kwa sababu ukija ukiangalia Lupopo kwanza ilikuwa inashiriki ligi ya kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Lupopo kama nakumbuka ilikuwa inashiriki. Lakini ukija kumuuliza mtu yeyote kwenye line up ambayo ilikuwa inatoka kwenye michuano ya kimataifa, George Mpole
Mpole.
George Mpole.
mlimuona?
Hamna. Hata kwenye timu ya taifa unajua hajaitwa.
Hapana.
Hakuitwa.
Sasa utaitwaje wakati hujaonekana uwanjani?
Tunajuaje kama unafanya mazoezi?
Yani mtu ambaye aliweza kupata huruma ni mmoja tu, ni Faisali ndio ambaye aliweza kupata huruma.
Na hakuitwa cha pili.
Hajacheza akaitwa, lakini awamu hii pia hajaitwa.
Hajaitwa.
Kwa hiyo George Mpole uwanjani hajaonekana, na tutajuaje kwamba umeimprove sasa?
Peter Banda, jamaa anataka avunjiwe mkataba, hataki mambo mengine. Ilikuwa ni kwamba atolewe kwa mkopo, Peter Banda atoke pale Simba, atolewe kwa mkopo, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo mjini, kwa sababu tayari Azam FC wana Sila, si ndio? Na ilitakiwa aende Azam, ilitakiwa aende Azam, lakini Azam wameshamchukua Sila na Simba wakasema kwamba basi anatoka kwa mkopo, lakini jamaa amesema kama mnataka nyinyi nivunjieni mkataba tu, mambo mengine mimi sitaki. Klabu ya Al Hilal hii ya Misri, si ndio? Inataja kwamba euro milioni sio euro, hii ni milioni 652 ili kumwachia nyota wake Luis Jose Miquissone. Klabu ya Simba ilikuwa kifua mbele inahitaji saini ya nyota huyo, lakini kutokana na kiasi hicho cha fedha kwa kikubwa huenda ikajiondoa katika dili hilo. Euro sio euro, ni milioni 652.
Milioni
652. Kwenye bajeti ya Simba kuna walisema milioni 24 kipindi cha pili, si ndio?
600
Kipindi cha kwanza walisema milioni 15 bilioni 15 point kadhaa.
B
Baada ya Yanga kusema wala bilioni 20, wao wakaja na bilioni 24.
Budget ya kwanza ya Simba ilikuwa ni bilioni 13.7.
bilioni 13.7.
0.7 kama sikosei. Lakini baada ya kuweza kumsikia mwenzake Doi, si Doi si Doto, yeye akawa na B 20.7.
Ikapanda kwa
Sawa.
Alafu Mwamba yeye akaja na B 24.
24.
Tutaelewana tu, sawa. Hadi sasa klabu ya Simba haionyeshi dalili za kuendelea kuhitaji saini ya nyota hawa hapa na kutajia. Kwa Victor Adebayo wameshindwa, gharama ya kuvunja mkataba ni kubwa, sawa. Kwa Luis Miquissone pia vile vile tu wameshindwa, gharama ya kuvunja mkataba ni kubwa. Kwa hiyo wazee wa Runyasi tutoe matumaini ya kwamba kuna dili inaweza likawezekana kwa hawa watu wawili. Kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika, lakini kwa mujibu wa vyanzo vya watu wasininukuu vibaya.
Vya kuaminika.
Isije katokea Adebayo kaja hapa, Paul ulisema hivi wewe imekuwa. Watu wanakanigeuka mjini. Mimi natoka kwenye vyanzo vya kuaminika jamani. Kwamba wana pesa ndefu hawa. Huyu mwingine milioni 600, sawa?
Kuvunja mkataba.
Mwingine milioni 500 huyu kuvunja mikataba. Milioni 500 kuvunja mkataba, lakini kuna zile transfer code zile zipo pale. Kwa hiyo si chini ya milioni 700 na ushe.
Nakumbuka Simba hata kwa msimu wa mwaka jana walikuwa wanahusishwa kuweza kumsajili Makabi Lilepo, ambapo waliambiwa kwamba milioni 300 ada ya usajili.
Milioni 300.
Lakini yes, lakini wana wakarudi wakasema du, mbona nyingi hivyo?
Mahela yote haya.
Mahela yote hayo. Lakini wana wakamchukua. Wana wakamchukua kwa milioni mia ngapi ilikuwa? Kama sikosei ilikuwa ni milioni 900.
900.
Wakamchukua.
Saizi mwamba.
Yes, Al Hilal ya pale Omdurman. Sasa hivi mwamba thamani yake Makabi Lilepo thamani yake ni B2.
Bimbi.
Thamani ya Makabi Lilepo. Nakumbuka kwenye mkutano mkuu wa mwezi Januari tarehe 29 kama sikosei, mwaka huu 2023. Simba alikuwa na mkutano mkuu, ambapo pia ulikuwa na uchaguzi kama nakumbuka. Alikuja mwamba anaitwa Manzoki kwa ajili ya kampeni Yes.
Kwenye uchaguzi.
Wakaaminisha kwamba hivi huyu atakuja Simba. Sina maana mbaya. Maana yangu ni kwamba Simba kwa msimu huu wametuambia kwamba bajeti yao ni B24 kwa msimu 23 24.
Na 4
Nashangaa hivi kweli ukose milioni 600 za kuvunja mkataba?
600.
Ukose milioni 500 za kuvunja mkataba? Au ndio zile kwamba nimeweka B20 alafu kwenye akaunti hazipo.
Aha. Na ndio maana nimeamua nicheke.
Nyie mna uhakika hazipo hilo milioni 20? Mna uhakika hazipo?
Sasa kama Simba bajeti yao kwa msimu huu 2023/24 ni B24, hivi kweli unakosa kweli ada ya kumsajili ya kuvunja mkataba milioni 600 za Luis Miquissone?
24.
Hatari sana.
Unazikosa?
Mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri, yani mchezaji ambaye aliweza kung'aa akiwa katika ardhi ya Tanzania chini ya Simba. Yani moja kati ya kitu ambacho mashabiki wengi wa timu hizi za Simba na Yanga kinachowaumiza propaganda.
Propaganda zilizotolewa.
Yani tunakuwa na mbambamba nyingi, projo ni nyingi.
Sawa.
Lakini kama ungekuwa na maneno kidogo, pesa mingi, yani onyesha vitendo kwamba namhitaji
Pesa nyingi.
Akbar.
Adebayo aje hapa, unamleta. Namtaka Luis Miquissone arudi Simba, anarudi. Lakini leo hii zimekuwa ni hadithi. Umetuletea Manzoki kwenye uchaguzi.
Kwenye mkutano wa juzi ule kuna kitu alinichekesha mwenyekiti wa Simba, anasema kwamba hao wenzetu hao wanashangilia medali ya mshindi wa pili kwenye michuano ya kimataifa, si ndio? Na sisi tulikuwa washindi wa pili hapo kwenye ligi yetu. Sasa utofauti uko wapi? Kwa sababu wote tumekuwa washindi wa pili. Sasa wewe sio kimataifa, wewe mshindi wa pili ha?
Na ndio maana sasa hii inanikumbusha, nakumbuka hata kwenye mkutano mkuu wa tarehe 29 kwenye uchaguzi, Mangungu alisimama yeye mwenyewe kama mwenyekiti akasema kwamba sisi nikiwa kiongozi, kitu cha kwanza ni kumfunga Yanga.
Ni kumfunga Yanga.
Kwa hiyo manake hawa karibia hao viongozi wa Simba, sikutegemea kiongozi kama mwenyekiti wa klabu unasimama mbele ya wanachama wa Simba unasema kwamba sisi ukinichagua nitahakikisha kwamba naifunga Yanga. Yaani wanachama wa Simba sio kuifunga Yanga. Wanachama wa Simba wanachotaka ni ukiona Simba inabeba makombe ya ligi, FA na michuano ya kimataifa kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali hadi finali.
Ikipata mafanikio.
Yaani ndio mategemeo na malengo ya wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba. Sio, yaani lengo lao sio kumfunga Yanga. Lengo ni kuiona Simba inafanya makubwa barani Afrika.
Sawa.
Alafu muda mwingine mimi naweza nikawa nafikiria huenda budget zinawekwa, budget zinasemwa mdomoni, lakini wakati huo pesa, si ndio, zipo bado mifukoni kwa watu.
Namba
Klabu ya Simba inaendelea na zoezi la kuwabakisha nyota wake muhimu kuelekea msimu ujao. Tayari makubaliano ya kumuongeza mkataba wa miaka miwili kiungo wao mkabaji Sadio Kanouté yamefikiwa na ataendelea kusalia hadi Juni 25 kwa ilitoka kwenye vyanzo vya kuaminika. Kanouté atasalia. Tuwapongeze Simba kwa
ni mtu ambaye unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye labda hana impact kubwa sana pale ambapo timu inapokuwa na mpira. Lakini shughuli ya Putin utaijua pale ambapo timu inapokosa mpira, utajua umuhimu wake.
Ikiwa inashambuliwa.
Yaani timu ikiwa inashambulia ndipo ambapo tunaweza kujua umuhimu wa Putin. Lakini kama Putin timu ina mpira, huwezi ukamuona.
Baada ya kuwepo kwa uvumi juu ya Lomalisa kuindwa na baadhi ya klabu za hapa nyumbani, sasa inaelezwa RS Berkane wa Morocco imetuma ofa kwa Yanga kuhitaji huduma ya beki huyo rasmi wa kushoto. RS Berkane wanataka na wakitaka jambo hao wafeligi mjini. Jambo hao wafeligi mjini. Jambo hao.